Na mpenzi mpya ambaye wengi wanazungumza anaitwa Luia, yupo
Mpenzi mume yupo kajaa tele, mume ninaye na natamba naye, yupo.
mume ya mbona tujapata nafasi
Ulize wenzio kina Ricky washamuona. Ricky hapa shemeji yake anamjua. Ricky waambie shemeji yako, shemeji vipi?
kwa tunategemea vitu vizuri kutoka hapo, maana hautaki kumexpose kwenye mitandao.
Yes. Wataanza kumguga huko, mainchi watu wanaguga hadi mikono. So sitaki wamguga. He's too cute to be on public for real.
So hili jambo ni kama Mange amelivaa kama
Ah, huyo mtu sitaki unitajie. I don't want to talk about her. I don't like her at all. Simpendi kabisa. Kwa hata hivyo unavyonitajia sitaki. Please.
kwenye industry ya anasema vipindi vya mapenzi Tanzania. Kwa nini umeendelea kuwa on top, bado nafasi unaishikilia wewe kwenye vipindi vya mapenzi redioni?
Mungu tunahisi. Ni Mungu mwenyewe. Yes.
Unawaambia nini mabinti ambao wanakuja kwenye industry kwa miaka hivi karibuni? Nini ambacho labda unafikiri kimekufanya wewe endelee kuwa pale kwa muda mrefu?
Wawe wao, wasiwe fake. Ah, mambo acha usiwe unalinda brandi. You're not linda the brand, you are killing the brand. Live your life, be you. Yani kuwa wewe, ishi maisha yako. Kwa sababu mimi nauza lifestyle. Watu mimi wanafuatilia maisha yangu. You understand? Mambo yangu ninayofanya. So ukijifanya wewe ndio brand, aya, linda hiyo brand.
Wengi wanapotea kwa sababu ya kulinda brand ambacho
Yeah, kwa sababu ya kulinda brand wanaigiza. Yani mtu ana matatizo lakini hataki kuonyesha eti kama let's say ana tatizo hawezi kupost kwenye mtandao kwa sababu anaambiwa eti unashusha brand. Hawezi kushusha brand kwa matatizo. Lakini hilo tatizo lako unalitengeneza vipi kuwa biashara? That is you building the brand. Kwa sababu akina Kim Kardashian, akina Beyonce, akina Kanye, akina Jay-Z wanapitia vitu vingi lakini wanavigeuza vinakuwa biashara. So ile eti umeumia let's say ina jambo huwezi kulishia kwa sababu unalinda brand, huo upuuzi. Be yourself. Hata unapotangaza, tangaza wewe with your own voice. Acha kuiga sauti ya Diva au sauti sijui ya B12 au sauti ya Lil Ommy, sijui Dua Santana anatangaza hivi na mimi niwe hivi. Ah, be you. Yani create vitu kwa njia zako wewe. Be creative kwenye njia ambazo zitakusababisha wewe uonekane zaidi kwenye jamii. That's it.
nataka kujua kitu kimoja, wewe kuwa mapema, kuingia mapema kwenye umaarufu na kujulikana kwenye radio na nini, kuwa moja kati ya radio kubwa pa Tanzania, Clouds ulihudumu pale kwa miaka mingi na ni moja kati ya radio ambayo inasikilizwa sana Tanzania. Ukienda pia radio nyingine ambayo inakimbiza pia Tanzania, Wasafi. Unafikiri wewe kuingia kwenye hii industry ya waseme entertainment industry mapema imekufanya wewe unafurahia kwa kiwango gani, ama kama ufurahii kwa kiwango gani?
Nafurahia kwa kila kiwango. Kwa sababu mimi naamini whatever happening in life Mungu kapanga. Yeah, I'm happy. Can't deny, yes.
Baada ya consequence ya baada ya kuwa maarufu katika hii industry, unahisi kuna sehemu bado unafikiri unatamani kujifunza, au bado kuna sehemu unafikiri unataka uelekeze watu namna gani ya kuishi kwenye industry ya mtandao?
Utajiri tu, watu wafanye kazi, wapate pesa, waishi maisha yao ya ndoto zao, that's it.
Kitu gani ambacho unaweza kuwaambia labda mashabiki zako, watu ambao wanakufuatilia?
Waishi maisha yao. Yeah.
Diva, maisha mapya ya ndoa mpya. How do you feel kutoka usema sasa umekuwa Kikristo, jina lipya Kikristo, lakini pia maisha mapya, unaweza vipi kushift sasa kwenye maisha mapya ya ndoa?
Ndio tuna shift hivyo. Tuna shift hivyo hivyo, kitakavyoenda ndio hivyo hivyo.
Wote ambao unahisi labda kuanza kwenda kanisani na vitu kama hivyo, na pengine ukaribu wako na mmeo mpya sasa hivi, namna ambavyo anakushawishi kwenda kwenye ibada na nini, na umeanza kuzoea vitu kama hivyo.
Kawaida kwa sababu mimi nilikuwa Mkristo. Mimi nilizaliwa Mkristo, familia yangu wote Kristo. Babu yangu ndo ana asili ya Kiislamu lakini pia ni Mkristo. Kwa hiyo mimi kwa Waislamu naenda, Kristo naenda, kote kote mimi nipo. Ili mradi tu tunamuomba Mungu basi.
Pengine sasa umekuwa ni wakati sahihi wa kupata pengine ile mahari ambayo ulikuwa una wish ama unatamani siku moja pengine waweke kwako, at least Diva aweze kubeba, kwa sababu Diva ni brand kubwa, yeye mwenyewe ameilinda kwa muda mrefu. Mzungu amekubeba kwa mahari ya kiasi gani mpaka kushawishi familia ya Diva kukubali na kusema tunampa binti yetu?
Familia yangu inataka mimi niwe na furaha, hakuna cha zaidi. Mimi familia yangu sio kimaskini kabisa, kwa hiyo they want me to be happy. Mimi mwenyewe sio maskini, tajiri kabisa.
Elewa. Kwa hiyo I just wanna be happy, niishi maisha kwa sababu naona watu wanakufa haraka. Kwa nini siishi maisha yani? Nianze kuwaza hela sijui. Those are not things that I think about right now. Nafikiria kufanya kazi, pate hela yangu mwenyewe niishi. That's it.
So unahisi tofauti ya shemeji aliyepita na huyo sasa hivi ipo wapi?
Nyinyi wenyewe mnaonaje kwani?
Wewe ndio upo ndani tu tuambie.
Lazima nyinyi mtakuwa mnajua shemeji yule vipi na huyu vipi. Mikono kwanza, tuanze kuijadili mikono yao.
Tofauti origin, labda asili zao tofauti. Sisi tunajua ni Mtanzania mwenzetu.
Kwa hiyo nyinyi mnampenda yupi, Mjerumani au Mtanzania mwenzenu?
Tujamuona labda ya Mtanzania mwenzetu tushayaona.
Wewe unachagua timu gani? Sasa hivi uko timu ya zamani au ya sasa?
Si team Diva. Atakapoenda Diva basi si huko huko.
Basi kokote tupo.
The way anavyokutreat huyo wa sasa ni sawa na yule ama kuna tofauti yote? Anapokea na vitu kama hivyo.
Tofauti ipo kiukweli. Kiingereza kingi.
Hapo ndo mahali pako.
Kweli. Hata mimi nimefurahi pia. Kwa kweli asanteni kwa kuja.
Diva tu surprise, kitu kikubwa sana hicho umefanya. Kwa nini uliorganize kitu kama hichi?
Sijafanya organization kubwa kwa muda mrefu. It was just a tit for tat. After posting mambo ya ndoa, Lucy Bridal akanitafuta akasema we want you to be our brand ambassador and I was in. Kwa hiyo ni kitu kilichokuwa organized in only 2 days to 3 days.
Binafsi mimi ni one of the creativity, kitu ambacho nimeona on the right time ambacho unakifanya na kimeenda sawa na upepo wa industry. Nafikiri hata kwa mtandaoni watu watakuwa surprise zaidi kwa kile ambacho umeonyesha. Labda kitu gani ambacho unaweza ukawaambia watu ambao maybe inaweza kawa surprise kwa kuona Diva ipo ndani ya Shela, afu watu wakawa wameona taarifa tofauti na kile ambacho waliweza kutegemea?
Yaani kwanza kuhusu maisha yangu, I want them to know what you see is what you get. Yani mimi maisha yangu wanachokiona kwenye mtandao ndio hicho hicho wanachokipata in real life. Kwa hiyo waendelee kuwa surprised with my life. Kwa sababu nafikiri ndo labda nimeumbwa sijui hivyo. I don't know. Yeah, something like that. Rahisi tu. Panda mti, kata mti, panda mti. Kata mti, panda mti. Yaani kuna mipaka katika kila kitu.
Tuambie kuhusiana na Lucy Bridal kiundani kidogo, maana tuja.
Lucy Bridal ni brand ya kuvalisha kama hivi maharusi, na unapokuja hapa unapata full package, not only gauni zuri kama hili, lakini kuanzia nywele ambazo quality yake ni grade A kabisa, makeup, accessories, viatu na kila kitu. Na uzuri ni kwamba unapokuja tayari unakuja na ile image kwamba mimi niko hivi, naomba mnibadilishe. Kwa once you're here, wanahakikisha wanabadilisha muonekano wako completely na you look so brand new and beautiful kama yenyewe mlivyoniona. I was looking so pretty mpaka mwenyewe nikawa nimechanganyikiwa. So ukija hapa ni full package na brandi za Lucy Bridal ziko mbili, kuna hapa ambayo tumeiona leo, lakini pia iko Mwanza. Lucy ataongelea zaidi kuhusiana na hilo, na hizi brand zote nitakuwa na represent from here to Mwanza. So kwa watu ambao wanahitaji magauni mazuri ya harusi, yapo ya kukodi na bei ziko range ya kawaida, ya kubwa kabisa na kubwa. Sasa kwa watu ambao wana hali ya chini, ambao wanahisi labda nataka kupendeza zaidi katika harusi yangu, unaweza kupendeza na Lucy Bridal. The price is very affordable kwa watu wa hali ya chini, na watakao afford hali ya kati wata afford hali ya kati, na wa juu kabisa wata afford hali ya juu kabisa.